Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue hizo trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na ARISTOTE mzee wa vikao bana. ARISTOTE mzee wa vikao bana, ikumbukwe kipindi cha nyuma yeye na Wema Sepetu zilikuwa haziivi nini kama maji na mafuta bana, lakini ARISTOTE na Wema Sepetu sasa hivi wamemaliza tofauti zao baada ya kuhudhuria kwenye Cook with Wema Sepetu bana. Unaona Wema Sepetu alizungumza ya kwamba alikuwa anazungumza, alisha video moja hivi akiwa anazungumza, lakini ARISTOTE bana ameamua kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza ya kwamba mwenyewe hanaga shida na mtu, hopu sauti inatosha. Mwenyewe hanaga shida na mtu. Hopu sauti jamani inatosha. Sauti hiyo jamani inatosha bana, eh? Nimekushare audio bana, Voice ambayo Wema Sepetu alikuwa anamwambia ARISTOTE bana kuhusiana na swala lake bana, yameshaisha bana, japo ukweli noma. Nisikia kauli moja Wema Sepetu bana, ukweli uliniambia maneno japo ukweli unauma, ila basi yameshaisha bana. Hebu na mimi nimeona nisikuache mbali, nimekusogezea voice hiyo bana ya Wema Sepetu akiongea na ARISTOTE mambo yao ili yakwishe. Hebu tuende tukacheki Wema Sepetu alafu kisha turejee tuone tunafanya nini, tusome komenti za wadau tena hiyo, kisha tunarejea.
Wema anavunja ukimya ARISTOTE, eh?
Kwa hiyo nimependa the fact that tumekaa tumeambizana tulichoambizana.
Okay.
Na nimependa kwamba wewe ndo mtu wa kwanza wa kuweza kuniface na kuniambia vitu ambavyo sio kila binadamu angependa kuvisikia akiambiwa.
Okay. Okay.
Unajua ukweli sometimes unauma.
Baada ya kusikiliza voice hiyo bana, nadhani umemsikia vizuri Wema Sepetu akimwambia ARISTOTE bana, ayopu bana, mambo haya ni aje aje hivi. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakashusha komenti zao kwenye ukurasa wake bana wa Insta wa ARISTOTE mzee wa vikao bana. Huyu hapa Juma Lokole aliweka mikono ya kushukuru kweli, haya maisha inabidi tuyamalize wenyewe. Lakini nanili ARISTOTE bana, Juma Lokole, Juma wetu hivi bado siku ngapi? Bado siku mbili tuenjoy, unaona? Bado siku mbili tuenjoy bana. Itakuwa kuna jambo lao ambalo wanalitegemea, wanataka kutusogezea hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? Nakubali nimepata, nakubali sana. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? ARISTOTE mwanaume utakuta bao moja chali. Ehe. ARISTOTE maneno yote hayo utakuta bao moja chali. Lakini huyu hapa alisema ni vile tu anatafuta amani ya nafsi yake. Ni vile tu anatafuta amani ya nafsi yake bana. Unaona, safi sana, big up. Safi sana, big up. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mmerudiana, safi sana. Mmerudiana, safi sana. Lakini huyu hapa, ubinadamu ndo huo. Mtu akikukosea usimwonyeshe kinyongo chochote na uwe mwepesi kusamehe, hata kama amekukera kiasi gani, lakini msamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu bana aliteswa kwa ajili yetu, alikuja duniani na akatusamehe sisi. Tulifanya dhambi kubwa kuliko yake aliyoifanya. Hongera sana madam, umemsamehe, wewe ndio mwanamke superwoman. Hongera kwako superwoman Madam Sepetu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sema range akakumbushia sema range, unaona. Lakini huyu hapa alikuja huyu jamaa bwana, Huyu jamaa bwana. Lakini huyu hapa utasikia eti uzuri wa dela tako. Je, dela bila tako si wana kanzu? Si unakuwa kanzu bana. Dela bila tako unakuwa kanzu. Mashallah. Mshamalizana safi sana, ila unafiki bongo. Mnafiki bongo bana. Huyu hapa vikao je, hatimaye mmependana. Asa ARISTOTE wewe una uanze tena kuropoka ropoka sasa hivi, hata ukizimikia, atakuzimikia ARISTOTE. Sasa uanze kuropoka ropoka mambo yako ya lenji, mara hana gari nini na nini. Sasa mmemaliza, achana na mambo ya kuropoka bana. Huyu hapa alikuja akasema sio ya zamani hii, sio ya zamani hii, ni ya juzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema we, lakini huyu hapa i Aristote unataka kuliamsha dude tena? Aristote unataka kuliamsha dude tena, lakini huyu hapa Range akaweka emoji za kulia, afa akaweka fire, mrembo wangu. Huyu hapa akasema mrembo wangu. Unaona bana, ha shida mrembo. Ha shida mrembo bana. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba ila nyie Aristote, wewe tena. Lakini huyu hapa akaja akazungumza kwamba umbea unafiki, mbea mnafiki kama mtoto wa kike, mbea mnafiki kama mtoto wa kike, Range mnafiki huyo, Range Aristote bana, Range Aristote. Lakini huyu hapa akasema ila Aristote we kiboko, unakaba na kushambulia. Ila Aristote wewe ni kiboko, unakaba na kushambulia. Huyu itakuwa sasa kama ni kwenye timu za mpira, huyu hana namba, wanaitwa vilaka, mchezaji kilaka bana, anacheza namba yoyote kwa sababu anakaba na kushambulia bana. Ukimweka upande wa kukaba anakaba, ukimweka upande wa kushambulia anashambulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika unafiki huwa unafika mwisho. Ameona bosi wake na madam wamemaliza tofauti zao, imebidi tu na yeye anyoshe mikono na kuja kumaliza tofauti zake. Maana madam Maki Irene Uwoya alisema Aristote ni wa kunikosesha madili. Inaonekana walikaa vikao ndo wakaja kuomba msamaha kwa pamoja. Unaona bana, huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Aristote, naona sasa hivi umemaliza mambo ya tofauti zako na madam, sasa urudie tena kumwambia mambo ya range, hautasamehewa kamwe, hautasamehewa kamwe. Lakini wow, nimependa. Kwa nini sisi ni Watanzania wote? Kwa nini tutofautiane? Najua hata vikombe kwenye kabati huwa vinagongana, mwisho wa siku ukivipanga vinakaa sawa, na sisi tumepanga mambo yetu yamekaa sawa. Nimependa hiyo kitu. Hongera madam, hongera Aristote bana. Huyu hapa akasema kweli wewe ni superwoman, ni mtu wa watu, mtu wa dini, unajua jambo la msamaha bana. Kweli wewe ni superwoman, mtu wa watu, mtu wa dini, anajua jambo la msamaha, baada ya kumsamehe Aristote na kutoa tofauti zao zote. Unaona huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Aristote mzee wa vikao, hakika umeupiga mwingi, unakaba na kushambulia. Hapo sasa umerudi kushambulia, sio kukaba. Hapo amerudi kushambulia, sio kukaba bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na hilo swala la Madam Wema Sepetu bana, Miss Tanzania 2006 na Aristote mzee wa vikao, baada ya kumaliza tofauti zao. Shusha komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu ng'ombe subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kwa wingi. Asante.